Kuponya asubuhi ya leo. Neno lake litakapokuwa likipita shaka ya telebesi. Baba, tumekukaribisha. Mungu wangu, nena na kanisa. Baba yangu, nena na mioyo yetu. Hapa kuna wale wameingia na maswali katika hekalu lako. Ninakusihi Bwana wa Mungu, ukaweza kushuka na ukanene nao. Ni wengi wameingia na mateso na magonjwa. Baba, usiruhusu wakaenenda jinsi walivyoingia. Oh, Baba, kutana nao. Baba, kutana nasi. Baba, kutana nasi. Baba, kutana nasi. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunakuinua Bwana. Asante kwa sababu ya neema na upendo wako Bwana katika maisha yetu. Asante kwa kuwa Bwana umetupa maonyo Bwana kwa ajili ya jina lako Bwana. Ni kweli wewe Yesu unaonya umpendaye Bwana. Nasi Jehova Elohim tunasongea mbele ya uso wako Bwana. Huenda Mungu tukanena pasipo kujua, huenda Bwana tukanena tukijua, lakini Baba, kwa huruma wako Bwana, kwa maonyo Jehova Elishadai na huruma wa jina lako Baba yetu, ukatusamehe Baba yetu, Baba, na dhambi hii tuliyoinena kwa mioyo yetu, tuliyoinena na vinywa vyetu, tuliyoinena kwa ulimi wetu, Baba yetu, na utusamehe katika jina lako takatifu. Baba yangu, watoto hawa ninawainua katika mikono yako. Wengine Bwana wamebebana Jehova, wengine Mungu hawana roho ya kusamehe, lakini Bwana kwa kuwa maiti umewaweka katika nyumba hii, ninaomba Bwana na urejeshe roho wako wa msamaha, ninaomba Bwana na urejeshe roho wako wa upendo Bwana, katika jina lako takatifu. Walionena mabaya Bwana, Baba yangu, na ukawasamehe walioinuka kinyume Bwana na huduma yako Mfalme, Baba yangu, na ukawasamehe katika jina lako takatifu. Ninawalilia Jehova, ni kwa kuwa wewe ni wa huruma. Ninawalilia Jehova, kwa kuwa Bwana wa mapenzi umewalete kwa mikono yetu. Baba Jehova Elishadai, usiwadhibu Bwana, wacha maonyo yako Mfalme na ingie ndani ya mioyo yao. Maonyo yako Bwana ingie katika vinywa vyao, katika jina la Yesu. Neno lako Mfalme na lipate nafasi Bwana wa huruma mchana huu katika mioyo yao. Baba yangu ukawarejeshe, Baba yangu ukawatendee katika jina lako takatifu. Na Baba yangu ninakushukuru kwa sababu wewe ni wa huruma. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kukuamini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningependa tuweze kukaa chini. Haleluya.
Amen.
Bwana ni mwema na Bwana anatupenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema Bwana anakupenda.
Bwana ananipenda.
Haleluya. Ni kwa sababu Bwana amekulete na Bwana anahitaji upate kusikia neno lake na pia upate kusikia maonyo katika maisha yako. Ni kwa nini Mungu anatuonya? Ni kwa sababu Bwana anatupenda. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Bwana linasema ninamuonya yule nimpendaye. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu katika kukataa katika maonyo kuna maangamizi, na kwa sababu Mungu ni wa huruma na rehema yake ni ya milele, anatupatia maonyo ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Pengine unaweza kuwa mahali hapa na ukaenenda kwa njia ambayo haimfurahishi Mungu, na kwa sababu ya hiyo neema ambayo Mungu amekuleta mahali hapa, analeta maono ili uweze kuyasikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningependa tuweze kusoma katika kitabu cha Methali mlango ni wa 2 na mstari wake ni wa kwanza. Tusikie umuhimu wa kuwa na maonyo katika Bwana, ama wakati tunapokutanika, Bwana anahitaji tupate yapi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Leo ni siku ya maonyo mbele zake Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na nimeshangaa vile ambavyo tumekuwa tukipata maonyo kufuatia yale mengine. Nikajiuliza ya kwamba kwani huyu Roho ameanza kunena mapema aje? Na ninaamini ya kwamba hata tukisema amina, Bwana atakuwa ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Basi kitabu cha Mithali mlango wa 2 inasema ya kwamba Bwana, kama ukiyakubali maneno yangu na kuyaweka akiba yangu. Hiyo ni Mithali. Bwana, kama ukiyakubali maneno yangu na kuyaweka akiba maagizo yako na kuwatenga sikio na kusikia hekima yako, uelekeze moyo wako upate kufahamu na kuita busara na kupaza sauti upate kufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, Bwana hapa anawachilia na kusihi ya kwamba tuweze kukubali maneno ya Bwana ipate kuwa na sehemu katika mioyo yetu. Unapoingia katika nyumba ya Bwana, wacha ukapate kukubali maono ya Bwana ili uweze kuenenda katika njia ambazo zinamfurahisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza kuwa wewe ni mzuri katika uimbaji, unaweza kuwa wewe ni mzuri katika kuhubiri, lakini pasipokuwa na usipo ya kubali maono ya Bwana katika maisha yako, wokovu wako unaweza kuwa ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati mwingine tunapotea katika njia za Bwana, wakati mwingine tunaenenda kwa njia ambazo hazimfurahishi Mungu, lakini Mungu akiwa juu mbinguni anawachilia mtumishi wake, anamwambia ya kwamba enenda kwa mtoto wangu, nimeona amepotoka, enda ukamrejeshe, enda ukamwambie mimi nimesema na arejee, ni kwa maana akikubali maono yangu nitambariki. Enda ukamwambie asiwache njia zile, aenende na njia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika maono Bwana anatupeleka mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi siku ya leo ni siku ya maono, ya kubali ya kwamba uweze kutengenezwa na Bwana na maisha yako yapate kuwa maisha mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Basi ningependa nipate kuhubiri katika kitabu cha Zaburi, mlango wake ni wa kwanza. Hapo ndipo palipo na mahubiri na neno letu la siku ya leo. Ni kifungu ambacho kilicho na mistari michache, lakini ni mistari ambayo imejaa maono ya Bwana, imejaa matendo ya Mkristo mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Basi ningependa leo tujifunze tabia za Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, wakati ambapo Bwana ametuita, neno la Bwana inasema ametuita ili tufanyike watoto, na kama vile mtoto aendavyo katika maono ya baba yake, ni lazima nasi tuyashike kama maono ya baba yetu. Siku moja nikakalisha watoto wangu chini, nikawaambia ya kwamba ninaona ya kwamba mnaendelea kukua wakubwa, na ninaona ya kwamba mtaenda kuhudumia mataifa mahali pengine, kama mmoja ameenda kufanya kazi mahali ambapo hatuko karibu. Lakini nikawaambia ya kwamba ningependa mshike neno hili, ili mnapokuwa na kuenenda katika mataifa msije mkadhulumu mwanadamu yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maonyo niliyowapatia katika maisha yao, wanapokuwa na kukaa na wale wengine, wajue ya kwamba kudhulumu yule mwingine, awe ni mdogo, awe ni mkubwa, awe ako na masomo, awe hana masomo, awe ni tajiri ama siwe na tajiri, mjiepushane na kudhulumu yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni mambo ambayo niliwapatia kama maonyo katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu anatupatia maonyo kama watoto wake. Anatuita tunapokaa kama watoto, ili tuwe tunapokaa katika neno lake, tunapokaa katika wokovu, tuwe watu wenye Kuwa na maono mazuri, tusije tukaangamia katika njia hii ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi ningependa tuweze kusoma mstari mmoja kufuatia yule mwingine. Basi neno la Bwana linasema Zaburi 1 na mstari wake wa kwanza. Ni neno ambalo tulifunzwa hata wakati mwingine tukiwa Sunday school. Lakini Daudi hapa anasema, heri mtu asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi katika baraza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wala hakuketi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu wakati ambapo tumeokoka na tunakaa katika nyumba ya Bwana, tunastahili kuwa Wakristo wenye tabia nzuri. Tunastahili kuwa Wakristo walio na mienendo mizuri. Ni kwa sababu wakati ambapo mienendo yetu inakuwa nzuri, inaonyesha Ukristo ndani ya maisha yetu. Na hapa ndipo mahali ambapo unaona tumeokoka na tunakuja kanisa kiasi ya kwamba hatuchelewi, lakini tabia zetu haziambatani na Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Tabia zetu hasionyeshi Ukristo ndani ya maisha yetu. Ukienda pale nje unaanza kuona ya kwamba unakosa kujua Mkristo na mwenye dunia ni mtu wa aina gani. Ukipatia hawa wawili unaanza kuchanganyikiwa, ni nani unaweza kumwita Mkristo na ni nani unaweza kuonyeshana mtu wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu tumejaa ndani ya kanisa, tumekuja mbele za Bwana na tunamsifu Bwana, lakini tabia zetu haziambatani na Ukristo. Tabia zetu hazionyeshi wokovu ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini asubuhi ya leo ningependa tuweze kumgeukia Bwana na tutazame kuona uaminifu wa Bwana alio nao ndani ya maisha yetu. Hivyo basi tuweze kuonyeshana tabia nzuri, tuweze kuonyeshana Ukristo ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo unaona Kristo anatuagiza ya kwamba usiwachilie jua itue ukiwa na hasira. Lakini wa Mkristo ambaye ameishi kanisani, unaona kusamehe ni kazi ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Na huo si mfano wa Ukristo. Unaona Mkristo kuwa na upendo wa kupenda yule mwingine ni kazi ngumu kwa maisha yake, na hiyo si tabia ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na tunastahili kama Wakristo tuoneshane tabia ya Kristo katika mienendo yetu, katika kutembea kwetu, katika kuvaa kwetu, katika maongeo yetu, katika maingilio yetu, Kristo aweze kuonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu itakuwa utofauti aina gani wakati ambapo dunia inapomtazama Mkristo na mtu ambaye ni wa dunia, wanaangalia, wanaona, hawaoni tofauti, na hao watu wanakaa ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi leo ningependa uweze kuchunguza moyo wako na kutazama ya kwamba ni nini ambaye jinsi ninaweza kukaa katika Kristo, hata dunia wanapotazama waone utofauti. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa Daudi akawaambia ya kwamba heri mtu asiyokwenda katika njia ya wakosaji. Kwa nini Daudi alileta huu mfano? Ni kwa sababu katika wakati huu ni wakati dunia inaelekea mwisho na tumechanganyikana na tunakosa kufahamu Mkristo ni nani na asiyokuwa Mkristo ni nani. So tunastahili kuonyeshana utofauti wetu katika Kristo na ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa mtumishi akasema, unaona kana kwamba ndani ya kanisa, unaona vile kanisa inapigwa na muumini. Muumini anakaa ndani ya kanisa, lakini akienda kule nje anapiga ile kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Anakosa ufahamu, ni kana kwamba ni mtu ambaye anatoa nyumba yake nje. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia na ukitazama unakumbuka Kweli huyu ni Mkristo? Wakati ambapo wenye dhambi wanapita na wanasikia unasengenya kanisa, wanakuona ya kwamba umekaa pamoja na wenye paa, wanatazama na wanakuangalia, wanajiuliza, na huyu ni Mkristo, ni wapi twende tuweze kukaa na Mungu? Ni kwa sababu hata kanisani wamekosa ile hamu ya kanisa, kwa sababu Wakristo wenyewe wamekosa kuonyeshana Ukristo kule nje. Bwana Yesu asifiwe. Basi asubuhi ya leo, wacha turejee na njia zetu ziweze kuonyesha Ukristo katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu saa hii ulimwengu inakimbilia kanisani, inakimbilia wakati ambapo dunia imewatesa, wakati ambapo dunia imekaa kuyumbayumba, mtu anasema wacha nikimbie kule kanisani ili nikaweze kumwona Bwana. Lakini akitazama, akikuja kanisani, anasema ya kwamba huyo mchungaji hatumtaki, huyo mchungaji ni lazima tumfukuze. Anajiuliza, kweli nimekuja katika nyumba ya Baba ama nimeenda sokoni? Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama Wakristo lazima tuwe na heshima katika nyumba ya Bwana, lazima tuwe na heshima katika Mungu wetu. Ni lazima tuonyeshane mema na wokovu ambayo Bwana ameweka katika maisha yetu katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa maana dunia inangojea ione tabia ya Wakristo. Unajua ya kwamba zamani zile hakukuwa na Ukristo, lakini wakati ambapo Yesu alipotembea na mitume na mitume wakaanza kutembea, wale watu wa Waefeso wakaanza kuangalia, na hao watu tunaona wanafanya kama Kristo, na hapo wakaanza kuwaita Wakristo. Kwani leo wewe unaweza kusimama na mtu wa ulimwengu aseme kweli yule ni Mkristo? Yaani ni wapi ambao unaweza kwenda usikie ya kwamba na huyu ni Mkristo? Wacha tuweze kusikia maneno anayeweza kutuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu tumekosa heshima ya Kristo katika maisha yetu. Watu wengi wamekuwa katika hali ya kupotoka, wamechanganyikana na dunia. Mtu akikuwa kanisani anafanana na Mkristo, akienda kule nje anafanana na mwenye dunia. Unachanganyikiwa, mtu kama huyu ako wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hivyo basi, kama Wakristo lazima tuwe na mipaka, lazima tutazame na kuonyeshana mioyo yetu, mioyo ya kusamehe kama Kristo. Kama ni mahali ambapo pengine umekanyagwa na mwenzako, usiwachilie jua iweze kutoa, kama vile Kristo ameweza kutuangiza. Kama ni upendo katika maisha ya mwenzako, uweze kuonyeshana kama vile Kristo alivyopenda kanisa, na wewe huwa na huo upendo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa maana ukikaa kama Kristo, ulimwengu unapoyumba, watakuwa wanasema wacha na tukimbie kule. Kuna Wakristo ambaye wanaendelea kama Yesu. Tunaona kanisa imesimama vizuri, wacha tukimbilie kule, kwa maana kule kuna wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Hivyo basi tunastahili tuangalie na kutazama na kuyeyusha mioyo yetu iweze kufanana na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa maana ulimwengu wanapoenda baa wanatukuta kule, wanajiuliza huyu naye amekuja mahali, hata sisi tunajiuliza tutatoka aje.
Amen.
Unaona ulimwengu inapokimbia, wanapopigana, wanakuta na kanisa naye inapigana, inajiuliza kule tumeshindwa na vita na tunaona kanisani naye kuna vita, ni wapi tuende tuweze kupata pumziko katika maisha yetu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tujihadhari na tukae katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza kuwa pengine hujaamua kauli yako kukaa ndani ya Bwana, lakini asubuhi ya leo wacha umwambie Bwana akurehemu, wacha umwambie Bwana na akukumbuke, matendo yako ifanane na Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Basi ningependa tuweze kusomewa mstari wa pili. Mstari wa pili unasema, bali sheria ya Bwana ndiyo inipendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Mstari wa tatu unasema, naye atakuwa kama mtu aliyopandwa kando ya mto, kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake alinyauki, kila alitendalo linafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Basi Daudi akasema, sheria ya Bwana ndiyo inipendezayo, na sheria ya Bwana ninaitafakari mchana na usiku. Unaporejea kwa Bwana na unapokaa katika mikono ya Bwana na kuachilia maisha yako kukaa ndani ya Kristo, tunaona hapa neno la Bwana linatufananisha na mtu aliyobarikiwa, ama tunafananishwa na mti uliomea kando kando ya mto. Ninajua ya kwamba unajua kule mitoni vile miti inavyokaa, inakaa ikiwa inanawiri, inakaa katika baraka. Wakati ambapo wa kiangazi ukienda kule kando ya mto utaona ya kwamba kuna miti iliyo na matawi mazuri. Wakati mwingine unaona inanawiri, ni kwa sababu inakaa kando ya mto. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa kama Wakristo, mto wetu ni Roho Mtakatifu. Mto wetu ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wakati tunaziacha njia zetu mbaya na kukuja kukaa katika Roho Mtakatifu, maisha yetu inakuwa ni maisha mazuri. Maisha yetu inakuwa ni maisha ambayo inanawiri. Ni kwa maana tumemea kando ya mto. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo palipo na chemichemi ya maji.
Amen.
Wakati mwingine unaweza kuona maisha yetu inaenda ikiwa inadidimia. Hebu jiulize ya kwamba na mimi niko ndani ya Kristo, ni shida gani niliyo nayo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama vile mchungaji alisema, wewe unafikiria nini wakati ambapo unapiga kanisa? Unafikiri maisha yako itanawiri? Wakati ambapo wewe unasimama na kusema hiyo kanisa itaisha na maisha yako unategemea yale madhabahu. Wakati ambapo Bwana analeta mvua, wakati ambapo Bwana analeta baraka, anakukuta kwa maneno, anakukuta kwa kupiga kanisa. Bwana anaona ya kwamba umedharau yale madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tumefundishwa juu ya madhabahu. Unajua, katika maisha ya Mkristo madhabahu ndiyo inatutetea. Mahali ambapo umeamini kila ambacho umeshikilia, hicho ndicho Bwana Mungu anakitazama kwa maisha yako. Anaangalia katika madhabahu haya. Tunapokuombea baraka za Bwana na kukwambia ya kwamba uendako, wacha Mungu aenende pamoja nawe. Ukaapo, wacha neema ya Bwana ikae juu ya maisha yako. Lakini wewe ukienda kule unaanza manunguniko. Bwana anapokumbuka ombi tuliyoomba mahali hapa, anatazama, anaona kuna ukuta umejiwekea, kuna mahali ambapo umeondoka kwa madhabahu. Bwana anaona ya kwamba wacha nikae kando, wacha nimngojee mtoto wangu atoke kwa mzaha, atoke kwa njia hii mbaya, wacha nimngojee huyu mtoto kama atakubali maonyo yangu, ili aweze kuondoka katika njia hii, ili mimi Mungu niweze kumubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jana tumekutana na dada moja, nikamwambia dada, ninaona unaanza kunawiri. Akaniambia, pastor, mambo yangu sasa si mbaya. Nikamwambia dada, usiondoe mguu yako katika Bwana, usiondoe miguu yangu katika Kristo, usiondoe miguu yako katika maombi yake Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu vile ambavyo tunavyoingia kule tulivyokuwa, tulikuwa tukinyanyaswa na shetani, na shetani kuna yale ambaye alikuwa ametuamulia, kuna yale ambaye shetani alikuwa ametupangia, lakini kwa sababu tumekuja kwa Kristo na tumeanza Kumjua Yesu na matendo yetu inaanza kufanana ya Kristo, basi Mungu naye anaanza kuachilia baraka zake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Na Bwana anapoanza kuachilia baraka zake, anatamani uweze kuenenda mbele, usije ukawa mtu wa kurudi nyuma.
Amen.
Dada akatuambia ya kwamba alikuwa mtumishi, lakini aliporudi nyuma akaanza kupata mapigo ambayo hakuwa anayafahamu. Ni kwa nini mambo kama haya inakuja ndani ya mwanadamu? Ni kwa sababu wakati ambapo tunaziwacha njia mbaya, tunawacha kukaa na wale ambaye ni wa ulimwengu, Bwana naye anatusongesha karibu na yeye, na ndiposa Yesu anatufananisha na mti uliomea kando ya mto, kwa maana unapomkaribia Bwana, Bwana naye anateremsha Roho Mtakatifu, unaanza kunyonya baraka zako. Baraka zako sasa zinaanza kuchipuka na maisha yako inaanza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine Mkikuyu akaimba ya kwamba nilipokuwa kwa Waing'aa nilikuwa nimeparara sana, nilipokuwa kwa Waing'aa nilikuwa mtu ambaye amedhoofika kimaisha, lakini Yesu aliponikumbatia nikaanza kunawiri, maisha yangu ikaanza kwenda mbele. Ni kwa maana umemkaribia Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Ni kwa sababu tunapokaa ndani ya Yesu kuna jambo jipya inaanza kuumbika ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Ni kwa maana tunapomkaribia Yesu tunaanza kupata maji, tunaanza kila kiu kinaanza kuondoka. Kama ni tushida ulikuwa naye, tunaanza kuondoka. Kama ni hali ngumu uliokuwa naye, inaanza kuondoka. Ni kwa maana unaanza kupata maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni kwa maana tukikaa ndani ya Yesu tutaweza kunawiri. Tukikaa ndani ya Yesu tutaanza kumea na tutaanza kunawiri hata katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nionyeshe mtu ambaye ameokoka, nikuonyeshe mtu aliyebadilika katika sura yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Na ukitaka kufahamu ya kwamba mtu akitoka katika dunia aingie katika ulimwengu wa roho, utaona maisha yake inaanza kubadilika. Kwa nini inabadilika? Ni kwa maana wakati ambapo dhambi inaondoka, anajitenga na ulimwengu, kwamba Bwana naye anaanza kumgusa, Bwana naye anaanza kumnyoshea na kumpatia maji ambayo si kawaida kupatikana kwa mwanadamu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio tufurahie tunapokaa katika Bwana, tufurahie akiiondoa katika maisha yake. Ndivyo Yesu akasema ya kwamba atasamehewa mtu ambaye atakayemtukana mwana wa Adamu, lakini hatasamehewa yule ambaye ametukana Roho Mtakatifu. Ni kwa nini mambo haya mawili Yesu akayalete katika mfano huu? Ni kwa maana unapomtukana Yesu ako na wingi wa rehema katika maisha ya mwanadamu, lakini Roho Mtakatifu ni ndiye anatugusa, ndiye wakati ambapo tunatoka kule nje tukiwa na kiu, tukiwa tumeparara, anaanza kuturejesha, na hakuna kitu mbaya kama vile ambavyo unaweza kuvalisha ndugu yako nguo na baada ya kukaa madakika kidogo uweze kwenda kuona ameiweka kwa matope, si utasikia vibaya sana, kwa sababu imani yako ilikuwa huyu mpendwa aweze kung'aa, huyu mpendwa akae kama mwanadamu, lakini kwa madakika machache tunaona amerudi, ameenda kwa matope, ameenda kujiwekelea mchanga. Hata wewe kama mwanadamu unaanza kuona roho yako inahuzunika. Hivyo basi ndivyo ilivyo katika Roho Mtakatifu. Wakati ambapo Bwana anaturejesha katika njia zake, anatuweka katika wokovu, na anaona wewe unatoka katika zile njia, unaanza kurudi nyuma, Roho Mtakatifu anahuzunika na kurejea. Wakati ambapo umeonja Roho Mtakatifu inakuwa ni jambo ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakuwa ni jambo ngumu sababu ni mwonja Roho Mtakatifu. Ndiyo dada yetu akatuambia.
Anang'ana sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa ameonja Roho Mtakatifu, lakini akamwondokea. So yule Roho Mtakatifu kurudi tena itakuwa ni kazi. Although Mungu ni wa huruma, Mungu ni mwingi wa rehema, anaweza kukurejesha, lakini utang'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo basi, Bwana anatuambia ya kwamba tunapokaa katika njia mbaya, ataondoa ile haki na tutafanya na tutakuwa kama watu ambaye wanapeperushwa na upepo, kwa sababu yule mlinzi ameondoka katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi, kama kanisa, ningewasihi kwa neema ya Kristo, unaweza kuwa wakati mwingine umeenenda katika njia mbaya, pengine unajua ama hujui, lakini kwa neema ya Kristo ningependa ujioji maisha yako, jiangalie ni wapi ambapo uliwachia njia yake Bwana, ni wapi ambayo ulienda kando na kisima chake mtakatifu, uweze kurejea ili maisha yako yaanze kupanda tena, ili wokovu wako uanze kuonekana ukinawiri. Chunga njia zao, chunga katika mienendo yao. Kristo anatuepushana tusije tukawa tunafuatana na kukaa katika mizaa yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na tukiwa watu wa kukaa kama Kristo, tutakuwa kama mti iliyopandwa, iliyomea kando kando ya mto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa maana Kristo anatuhitaji. Kristo anahitaji tuonyeshane mfano mwema hapa duniani, tuonyeshane katika matunda mazuri katika maisha yetu. Ni kwa kuwa Bwana ni Mungu ambaye anatupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hivyo basi mioyo yetu itamani tupate kuchunga njia zetu na Kristo, tuweze kukaa katika matendo yake Yesu. Iwe dunia inaweza kukutazama unapopita na usikie yule ndugu ni ndugu ambaye anamjua Kristo, yule anavyoenenda katika njia zake, anatufananisha kama mti uliomea kando kando ya mto. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana awabariki, Bwana awatende mema. Karibu mchungaji.
Shangilia Bwana Yesu vizuri kwa makofi. Wangapi wamebarikiwa siku ya leo? Bwana awabariki. Ningependa tunene neno la baraka kwa mtumishi wa Bwana. Kristo ambariki. Bwana amuinue zaidi na amtumie zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kutoa kwa yule ambaye anahisi katika moyo wake angependa kumpokea Bwana Yesu awe Mwokozi katika maisha yake. Maybe ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma, maybe hujawahi kuokoka na ungetamani tu kuweza kukaa karibu na Yesu. Nafasi hii ni yako, usiogope. Tumeona wengi wameokoka, Bwana amewasimamisha na Bwana amewasaidia. Praise the name of the Lord Jesus. Kama kuna mtu kama yule, nionyeshe tu kwa mkono. Kama kuna mtu kama yule, na kama hakuna, Bwana awabariki na Bwana awainue zaidi. Tuweze kusimama kwa miguu yetu.